Mtangazaji, vipi Ramadhani?
Ramadhani inakwenda safi. Kwanza poleni kwa kupoteza kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, leo mmefungwa tena na Yanga.
Unajua kufia vitani mwanajeshi ni sifa. Hatujapoteza kizembe, tumepoteza kwa namna ambavyo tulivyopambana. Mmeona tulivyowatoa jasho, ukizingatia Geita ndo timu iliyopanda ligi kuu, haina experience ya kutosha, lakini imeonyesha mchezo mzuri sana, na hii ni salamu kwa timu zote zinazokuja kukutana na sisi kwamba tunaweza kuwapiga mengi zaidi ya Yanga. Tunaweza. Kama Yanga tumeionyesha hivi, timu ambazo zishafungwa na Yanga mabao mengi tutazifanyaje? Kwa hiyo zijiandae, tuko tayari.
Mchezo wa tatu mnapoteza dhidi ya Yanga, mlipoteza hapa mkapoteza nyumbani, lakini leo tena kwenye robo finali ya FA. Unadhani shida iko wapi kwa Geita Gold?
Hakuna shida, ni haya makosa madogo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi na tutaendelea kuimarika. Msiwe na shaka, namba 3 ligi kuu ya kwetu.
Unasema?
Namba 3 ligi kuu ya kwetu. Nimeshaweka kitalu.
Kitu gani ambacho
Nimeweka kitalu cha dhahabu, vijana wachimbe.
kinakupa ujasiri Madam Zahara kusema kwamba namba 3?
Na timu nzuri, vijana wanapambana.
Wakina nani wapo?
Tuingie.
Madam, wakina nani hao?
Unakaa mbele nyuma?
Madam, kwa kumalizia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, matarajio yenu pia?
Haya, ingia. Matarajio yetu kuwa namba 3. Matarajio yetu kuwa namba 3. Umeona uwezo tuliouonesha?
Namba 3 pia mnatakiwa mshiriki kimataifa.
Ngoja nikawape vijana wangu kwanza daku nzuri.